Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zanguni, wanafunzi wenzangu, hiki ndo najivunia kutoka kwa Mwalimu Namtike, na nilikuwa mwoga sana wa kujaribu, lakini kile nilichokisoma nilikifanyia kazi na sikuogopa sana kumuuliza maswali. Aidha, nilikuwa msumbufu sana kwa mwalimu wangu Namtike na nilimsumbua kwa kweli, na zani mimi ndo mwanafunzi msumbufu sana. Hata yeye anajua nilimsumbua sana mwalimu Namtike kwa maswali kwa kila namna kuhusiana na darasa la sabuni la miche. Hakika nilimsumbua sana na nilijitahidi kwa kila namna nijue 1 2 3, na sasa hivi nina uwezo wa kufanya kitu chochote na nikaba blandi kwa kitu chochote, na matokeo yake, jamani, wanafunzi wenzangu, wageni mnaoingia na wanafunzi wa tulioanza pamoja, jamani, cha kushauri mimi nawashauri ndugu zanguni, unaposoma kitu ukifuatilia kwa bidii, kuwa na kiwanda nyumbani ni raha sana, naburudika sana na nafarijika sana kuwepo kwa mwalimu Namtike. Sikuona chaguo jingine, bali niliamua nichague chaguo la mwalimu Namtike. Kwanza, mwalimu Namtike hana majivuno, hajisikii, pindi anajali muda wowote utakaompigia atakuelekeza, pindi utakapokwama atakuelekeza, na ndiye mimi aliyenipa moyo wa kuendelea, na sasa hivi ndo matunda yake haya. Nashukuru sana mwalimu Namtike, sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu, yeye ndo tajiri. Allah atakulipa insha Allah.
Hello mwalimu, habari za leo? Mwalimu, naleta mrejesho wangu huo. Sabuni zangu ni nzuri, nimetumia kukata kwa mkono kwa sababu nimekuwa mzoefu kiukweli, ndio maana sabuni zimetoka zimenyooka vizuri, hazina shida yoyote, zinang'aa, zimenyooka kabisa. Yaani hizi sijatumia mashine, nimetumia mkono. Kuna hivi vipande vya pembeni navyo vimetoka vizuri, kwa hiyo vinauzika bila shida. Aha, na miche yangu kama mnavyoiona hii. Asante sana mwalimu, Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Yaani kiukweli kwa sasa nina kiwanda kidogo nyumbani na ninatamani kuwa na kiwanda kikubwa. Asante sana mwalimu Namtike, Mwenyezi Mungu akubariki. Kama sabuni unavyoziona hapa, asante sana.